Chukue nafasi hii kuwashukuruni sana ninyi nyote ambao mmeweza kushiriki mkutano wa baraza la halmashauri ya wilaya ya Ileje ambao umefanyika leo tarehe 29 mwezi wa 3, ikiwa ni robo ya tatu. Niwashukuru kwa mijadala na michango mbalimbali ambayo tumeweza kuiendesha, lakini pia tulijigeuza tukawa kamati ya baraza la madiwani ambao tuliweza kujadili ajenda za masuala ya kiutumishi. Naomba kabla sijafunga kikao mkutano huu niweze kusoma maazimio yaliyopitishwa kwenye kamati ya madiwani. Tuna orodha ya majina ya mashauri ya kinidhamu yaliyowasilishwa mbele ya kamati ya baraza la madiwani tarehe 29 mwezi wa 4 2023, ambalo ni watumishi ambao wamekosa nidhamu ya kutekeleza majukumu yao kama yanavyowataka watekeleze, ambao sasa maamuzi haya yamefikia hatua ya kufukuzwa kazi. Tunao watumishi sita. Mtumishi wa kwanza ni Oswald Anyimikisye Fongo ambaye ni mtendaji daraja la pili, ilikuwa kijiji cha Lali. Ameweza kutumia fedha za halmashauri 4,751,600 akiwa amekiuka utaratibu, na tulimtaka aweze kuzirejesha, lakini ikawa imeshindikana. Hatimaye inafikia hatua hii ya kufukuzwa kazi. Lakini mtumishi mwingine wa pili ni Martin Gaspar Chonya, naye ni mtendaji kata daraja la pili, kata ya Rubanda. Aina ya kosa alilofanya na mwenyewe ni kutumia fedha za halmashauri kinyume na matakwa, ambaye yeye ameweza kutumia 6,650,000. Kwa hiyo na mwenyewe anaingia kwenye mkasa huo wa kufukuzwa kazi. Namba tatu ni Adili Youngson Mkea, mtendaji wa kijiji daraja la tatu, kijiji cha Ibaba. Na mwenyewe vile vile kosa hilo hilo ni kama la wenzake, ameweza kutumia fedha kinyume cha utaratibu. Fedha za halmashauri alizikusanya, lakini akatumia yeye kiasi cha 5,478,950. Mwingine ni Moza Blaki Salum, mfamasia daraja la pili, ambaye alitakiwa afanye kazi kituo cha Ibaba, lakini kilichofanyika aliripoti kwenye kituo hicho, lakini hajawahi kurudi. Yaani aliripoti akimaanisha amekwenda kufunga mizigo, lakini akatokomea huko, anaendelea kupata mshahara wa serikali bila kuwepo kufanya kazi. Na inawezekana pengine akawa amelishaajiriwa maeneo mengine, kwa hiyo sasa hivi akawa anapata mishahara miwili ambalo pia ni kosa. Kwa hiyo na mwenyewe amefikia kwenye hatua hii ambapo tayari ana siku 117 bila kuwepo kazini, ni mtoro. Kwa hiyo ndivyo unavyoweza kuona ni namna gani ambavyo ameendelea kutumia mshahara wa serikali bila utaratibu. Watano ni Emmanuel Yuda Mwambinje, tabibu msaidizi daraja la pili, kituo cha kazi ni zahanati ya Mabula ambako ndiko ninakoishi, na mwenyewe alifika karipoti tu, lakini kaondoka jumla. Tumemfuatilia mpaka imeshindikana, na mwenyewe ana siku 193 anaendelea kupata mshahara wa serikali bila kuwepo kazini. Kwa hiyo baraza hili linafikia maamuzi ya kusema hawa watu wanafukuzwa kazi na ni maamuzi halali. Lakini mtu wa sita ni Huseni Muhamedi Sharifu, mtendaji kijiji Daraja la tatu, kijiji cha Msia, naye ameingia kwenye kosa la kutumia fedha za halmashauri kinyume cha utaratibu. Yaani wanapokusanya badala ya kuzielekeza kule zinakotakiwa kufika, wao wanachukua maamuzi ya kuzitumia kama pesa zao. Na kibaya zaidi ni kwamba hawa watu tulishaingia utaratibu mpaka tukawawekea asilimia kwamba wewe ukikusanya kiasi fulani asilimia yako ni hii, ambayo hiyo ni nje ya mshahara wanaopata, lakini bado wanaingia kwenye mapato ya halmashauri. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba tumekusanya kwa asilimia kadhaa, pamoja na kwamba tunapongezana na sisi kimkoa ni watu wa pili, tunazidiwa tu na Tunduma, lakini sio kwa maana ya wingi wa fedha, kwa sababu vyanzo si vinatofautiana. Kwa vyanzo vyetu ambavyo tunaendelea kuvisimamia sisi kwa makusanyo tunazidiwa tu na Tunduma. Kwa hiyo sisi kimkoa ni watu wa pili kukusanya, mpaka sasa tumekusanya asilimia 112.2, lakini bado tuna robo nyingine ambayo hiyo ndio tutakwenda kuhitimisha. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo tunajitahidi, lakini na fedha hizi zingelikuwa zimewasilishwa tusingetaja kiwango hicho cha asilimia, maana yake tungekuwa juu zaidi. Kwa hiyo hawa wamekuwa sehemu ya kutukwamisha. Hivyo kwa mamlaka niliyo nayo na ambayo baraza hili linayo, tunafikia hatua ya kutoa tamko kwamba hawa watumishi kuanzia leo sio watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Ileje, na mkurugenzi mtendaji uanze taratibu za kuhakikisha taratibu za kuwafungia masuala ya mishahara ili wasiendelee kupata tena, ili na hao waliokimbia ambao wako huko kwingine wanatumika wajue kwamba sasa kimenuka, ule mshahara waliokuwa wanakula bure sasa umekoma. Asanteni sana.